Salom, salom, watazamaji wangu, ninawashukuru sana wale ambao mnaendelea kunitazama na kunifuatilia katika channel yangu ya YouTube. Ni Nabii Mwonaji Samson kutoka Nairobi, Kenya. Ninazungumza nikiwa Nairobi, Kenya. Ninawakaribisha tena katika masomo yangu ya YouTube channel, na siku ya leo ninaenda kuwaletea masomo mazuri juu ya mti wa kahawa. Ule mti wa kahawa unaitwa coffee kwa Kizungu, wengine wanaita mkahawa. Mti wa kahawa kwanza ni mmea ambayo wanadamu wamepanda katika mashamba yao ili kuweza kusaidia. Mbegu zake wanapeleka kwa factory, zinatengenezwa makahawa ile tunaweka kwa chai. Kwa hivyo ninazungumzia mti wa kahawa ambao mnatumia kahawa yake ama unga wake kwa chai. Hiyo ndio mti wa kahawa ninazungumzia, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaulizia niwe ninawaonyesha picha, lakini mti wa kahawa ninajua katika Afrika nzima, kila mahali, kila maeneo, Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, kila mahali Kongo, wamepanda mti wa kahawa. Kwa hivyo mti wa kahawa leo Nabii Mwonaji Samson anawaletea faida za mti wa kahawa. Faida za mti wa kahawa ninaleta haraka kwa sababu ninaomba tuweze kuandamana pamoja. Pale utaelewa uweze kunifuatilia katika WhatsApp yangu, tutaweza kusemezana pale. Number 1, faida ya mti wa kahawa. Number 1, faida ya kwanza ni wale watu ambao wanahitaji mfuto, wanahitaji kupendwa, kufurahiwa na watu wote. Kwa hivyo kama unahitaji mfuto, unahitaji kupendwa na watu na kufurahiwa na watu, wakufurahie sana, wakupende sana, wewe enda kwa mti wa kahawa, tafuta yale maua yake, yale maua ya mti wa kahawa. Ukiyapata hayo maua, ukayasaga vizuri, ukalete mafuta ya zaituni, ukachanganya na marasi yale ambayo yananukia vizuri, yale mafuta ya kupakaa, yaani ya kunukia vizuri, changanya. Kwa hiyo mchanganyiko, weka chupa yako maalumu. Ile chupa maalumu utakuwa unatumia kupakaa wakati unaenda safari zako, na watu watakupenda, watakufurahia, utaheshimiwa kila mahali. Hiyo ni mfuto kwa wale ambao wanataka mfuto na kupendwa. Kwa hivyo faida yake ya pili, faida ya pili ni kama unataka mtu akufanyie jambo lako na anaepa epa. Kuna watu wanataka misaada kwa watu na unapata unaenda kwa mjamaa unamwambia, hey, fulani nataka unifanyie hivi na hivi, lakini mtu anaepa epa. Sasa wewe usisumbuke sana, kile utakachofanya ni kuenda kwa mti wa kahawa. Ukienda kwa mti wa kahawa, ule mti unasimama hivi, kuna tawi linatoka kwa mti wa kahawa linaenda hivi, yale matawi yake. Chukua kijiti ya tawi la mti wa kahawa, ukakikata vizuri, ukahifadhi vizuri. Zaire mko na yeye mnafanya mchezo hivi, unamupiga nayo hapa kwa mabega. Ukisha mpiga hapa kwa mabega, umemaliza mambo yako. Sasa huyu mtu baada ya siku 3 atakutafuta na atakufanyia lile jambo ulikuwa unataka akufanyie. Hata kama alikuwa mkorofi, hata kama alikuwa mkora mkora, atakufanyia jambo lako. Hata wale mabinti na munatafuta mambo ya uhusiano, mahusiano, hata vijana. Kwa hivyo hayo maneno ukifanyia hivyo mtu unamtaka kwa mahusiano, hivyo tu atakufuata kuanzia masiku 3, lazima atakutafuta ulipo. Kwa hivyo hayo ni mambo makubwa sana na ni faida zile ambazo ziko katika ndani ya mti wa kahawa. Yaani mkahawa huu uko na mambo ya ajabu sana. Watu wengine wanaona mti wa kahawa wanaona hivyo, lakini leo nimekuja nikupe siri ambazo wewe hujui, ili na wewe ziweze kukusaidia uende ukajitibie mahali ulipo kule nyumbani. Faida ya tatu, Chukua tunda tatu mbichi za kahawa, weka kwa mfuko, ingia kwenye mji wenye wachawi. Hawawezi kukuroga, hawawezi kukufanyia uchawi wowote, ushirikina wowote. Yaani hapa ni wale watu ambao munaona maeneo mengine kuna wachawi sana, kuna washirikina sana, wengine wanaogopa kuenda nyumbani kwa sababu wanaogopa kurogwa. Wewe usiogope, chukua yale matunda matatu ya kahawa, zile mbichi hazijaiva, halafu uweka kwa mfuko, ingia kwa ile maeneo, hakuna mchawi atakuroga, hautarogeka. Na wakikupiga uchawi, saa ile unaenda kuzitoa kwa mfuko, ukipata zimekuwa nyeusi titi, ujue kwamba walikupiga uchawi mbaya sana, lakini haukuweza kukudhuru. Na ukipata zimekuwa tu nyeusi kidogo kidogo, ujue uchawi yao ni ile ya kawaida, lakini haukuwa na nguvu. Haukuwa na nguvu. Kwa hivyo usiogope kutembea maeneo yoyote, hata usiku weka kwa mfuko, toka tembea mahali unataka, hakuna mchawi atakufanyia chochote. Hiyo ni mambo ya kinga kubwa sana. Kahawa ni kinga kubwa sana, ni mti mkubwa sana, ni mti wa ajabu sana. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, wale mnaogopa uchawi, wachana na mambo ya mailizi, wachana na mambo ya kukimbia kwa waganga na wachawi, mnakuliwa mapesa mingi, mnapewa majini yanakuja kuwatesa, yanakuja kuangamisha. Chukua hizi mbegu za mti wa kahawa na utaona matokeo yake, utakuja kushuhudia na utakuja kunipa shukurani. Faida yake ya nne, chukua mbegu za mkahawa, kaanga yale mafuta yake, yaweke vizuri, unapaka, hakika hautarogeka. Kuna watu wengine pia wanakimbia kila mahali, wanasema huu, hata watoto wanapigwa uchawi, uchawi wa sonko, sonko, uchawi wa asadi, asadi. Sasa wewe usisumbuke sana, enda chukua mbegu za kahawa zile zimekauka, zile zimekauka, chukua mafuta mengi, enda zikaange kabisa, kaanga kabisa, kaanga yale mafuta, zikiwa zimekuwa vizuri kama zinaiva, zimekuwa tayari zinaenda kusawa, wewe yale mafuta ukayahifadhi kwa chombo maalumu. Yale mafuta uwe unatumia kupaka, hata ukiwa mtu mzima, hata wakiwa watoto wapake yale mafuta, hawawezi kurogwa, hawawezi kutupiwa uchawi wa macho, hawawezi fanyiwa uchawi wowote, hawawezi kurogeka. Hiyo ni kinga mujarabu, na wengine wanaita haya mafuta ndio mafuta ya kinga. Mafuta ya kinga ndio haya. Wachana na mambo ya kuenda kutafuta mafuta ya nguruwe, kutafuta mifupa ya nguruwe. Hiyo ni uchawi mtupu. Wewe tumia haya mafuta. Haya mafuta ni mujarabu sana, na utaona mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Faida yake ya tano, kama unataka wachawi wakuogope, tengeneza fimbo, fimbo ya mti wa kahawa. Wale ambao mnaishi kwenye mazingira mabaya, vijiji ambao watu wanarogana hapa na pale, tafuta fimbo ya mti wa kahawa, ukaweka maneno yako vizuri, unaisemea maneno, unaitamkia maneno, unatembea nayo. Ninakuambia ukweli, hautarogeka na mtu yoyote. Hiyo fimbo ni hatari, ni hatari, ni hatari sana. Hata kama watu watakuogopa, ukitembea nayo wachawi watakuogopa sana. Yaani utaogofiwa na wachawi. Na hata kama umeingia kwa mahali hivi, kuna mambo mabaya yalikuwa yatokee pale, wewe hayatakupata, utakuwa umeondoka ghafla. Yaani wachawi wakikutafuta eneo hili, unawapiga chenga. Hiyo muti iko na maajabu sana kwamba unakuwa unawapiga chenga. Yaani chochote kibaya hakiwezi kukupata haraka. Unaepa, inakufanya unaepa. Faida yake ya sita, kwa wamama wale wenye wamefungwa kizazi, hawapati watoto, wameteseka, wamekimbia kwa waganga, kwa waombezi, wanatapeliwa pesa hapa na pale, na wewe unataka upate mtoto, ninakwambia chukua mzizi wa kahawa na mzizi wa mubaibai dume, chemusa kunywa na koga, chemusa kunywa na koga, mzizi wa mubaibai dume na mzizi wa kahawa.
Hiyo ni mujarabu sana ya kufungua kisasi kilichofungwa na vifungo vya kichawi vitakuondokea wewe mama, wewe binti ambaye umepoteza njia ya kupata mtoto. Na faida yake ya saba, kama wewe hauna bahati, wale watu ambao hawana bahati, walikuwa na bahati pale nyuma, mambo yao ilikuwa vizuri, akifanya hivi anafanikiwa, yaani mtu wa bahati, yaani mtu wa bahati akifanya biashara inaenda, akifanya jambo fulani linafanikiwa, lakini leo mambo yake hayaendi, mambo yameharibika, bahati yako ikachukuliwa. Wewe ulikuwa unafanya vizuri kwa shule, mitihani ulikuwa unapita vizuri, leo hii unaanguka mitihani. Hata watoto wale wanasoma, wanafunzi wanasoma, wamekamatwa na wachawi, wamefungwa bahati zao ili wasifanye vizuri. Na nyinyi kama mnanitazama mahali mlipo, chukua mzizi wa mti wa kahawa, chemusa, koga asubuhi na jioni kwa masiku kadhaa, na bahati yako itarudi kwa uweza wa Mwenyezi Mungu. Faida yake ya nane, waganga wale ambao wamepoteza walimu wao, wawe majini wawe nini. Sasa ulikuwa mganga, ulikuwa unafanya kazi yako na saa hii uganga wako ukafa, ukaanguka. Sasa wewe unataka kurejeza walimu wako, unataka kurejeza uganga wako urudi, na waganga wengi wamenipigia simu wakiniambia, wewe Nabii Mwonaji, tusaidie, tulikuwa na vipawa, tulikuwa na uweza, leo hii kazi zimeanguka, mambo yameharibika, mambo yamekuwa mabaya. Sasa nimekuja na nyinyi niwasaidie. Chukua mzizi wa kahawa, chukua mzizi wa kahawa na chemusa, kunywa na koga kwa siku 7, na walimu wako watarudi, walimu wako wataweza kurudi, yaani uganga yako itarudi. Ndio ninamaanisha namna hiyo, lakini wale mnafanya mambo ya tiba mnanielewa. Kwa hivyo kama wewe sio wa hiyo laini, hiyo haikuruhusu. Faida yake ya 9, kuondoa nuksi na mabara na mikosi katika mwili. Wewe chukua majani ya kahawa na majani ya kifumbazi na majani ya mti wa mkaratusi, ponda ponda pamoja, koga. Kama utapata haya mambo nimesema, wewe unaweza tumia tu majani peke yake ya mkahawa na kifumbazi kama utapata mkaratusi. Lakini kule Tanzania ukienda kwa zile duka zinaitwa duka za asili, zinauza bidhaa za asili za Waislamu wale, uwaambie unataka mti wa mkaratusi na kifumbazi, watakupea kwa sababu wako nazo, wanazijua na wanaziuza pale, watakusaidia. Kwa wale wako Tanzania, hapo ndio najua wao wanapata haraka. Kwa hivyo kama uko Kenya, wewe tafuta kifumbazi na mkahawa. Hiyo mkaratusi utapatana nayo, sababu kupata ni vigumu sana. Fanya hivyo na wewe utaondoa hiyo mambo ya nuksi na mikosi na mabara. Na kuna watu, faida ya 10, kuna watu wengine wako na mikosi na nuksi sugu katika maisha yao. Yaani kuna nuksi sugu zile zimeshindikana, umeenda kwa waganga, umeenda kwa wahubiri, wamekufanyia maombi, asiondoki. Wewe mtu ambaye umerogwa kwa hiyo hali ya juu, wewe tafuta mbegu, tafuta mbegu za kahawa zile za ndani, saga unga wake, halafu ukisasaga ile unga wa kahawa, zile mbegu zake ambazo umekausa ukasaga unga, ile unga yake sasa uweke vizuri, halafu enda kwa sufuria ile imepika ugali na ichaoswa. Ile sufuria imetoka kwa jiko, imepika ugali ichaoswa, weka maji hapo, leta hiyo unga ya mbegu ya kahawa, weka hapo ndani, chemuza, koga kwa masiku kadhaa, na wewe utaondoka kwa vifungo vya nuksi sugu. Hiyo ni nuksi sugu, zile nuksi sugu, zile kali, utatoka kwa hiyo vifungo. Hata kama walikufungia wapi, utaondoka ndani yake. Wapendwa watazamaji wangu, ninawapenda na ninajua mnaendelea kunifuatilia sana kutoka kila mahali duniani.
Na wewe kama uko hapo na unanisikia, mimi ninaitwa Nabii Mwonaji. Ninakuomba ukaweze kunifuatilia kwa WhatsApp yangu tusemezane pale. Kama uko na matatizo katika maisha yako, unaona mambo yako ilikuwa inaenda lakini saa hii haiendi. Uko na tatizo la kichawi, vile wachawi wanaroga watu wanawafanyia mambo mabaya. Mliona pale tukitoa matego mbalimbali, tunatoa matego ya kichawi, tunawafungua watu kutoka kwa vifungo mbalimbali. Kama wewe unataka kufanya kinga, mali yako isiibiwe. Kuna wengine wameibiwa, wanataka kurejesha vitu vyao vilivyoibiwa, na nyinyi pia nifuatilie na mimi nitawasaidia. Kuna wengine wameturubiwa, wanataka silaha ya mnyonge. Pale nilizungumza mambo ya silaha ya mnyonge, na kuomba ukaweze kunifuatilia. Kama uko na shida yoyote katika maisha yako, unaona mambo yalikuwa yanaenda hayaendi, sasa mambo yameharibika, kila kitu kimeharibika, wewe nifuate kwa WhatsApp yangu tuweze kusemezana, nitaweza kukusaidia mahali popote ulipo duniani. Ninawaombea watu wa Marekani, Ujerumani, Ufaransa, Uturuki, Urusi, kila mahali duniani. Ninamuomba Mwenyezi Mungu na anawatendea, na wewe Mungu ataenda kukutoa kwa ile shida ambayo unapitia. Niko hapa niwasaidie wale ambao mnateswa, wale ambao shetani amewakalia, ili magoliato wale wamekalia maisha yenu tuweze kuwagusa kwa jina la Yesu wa Nazareti, na nyinyi mupate nguvu na ushindi. Kwa hivyo ninawaomba Mwenyezi Mungu awasaidie, muweze kushare my videos, muweze kulike my videos, muweze kusubscribe, wapelekee marafiki zenu, muwaonyeshe video za Nabii Mwonaji, waweze kunifuatilia kwa YouTube na wao waweze kupata faida, na Mungu wetu aweze kuwabariki wapendwa watazamaji, ninapojiandaa kurejea tena katika part 2 ya masomo ya mti wa kahawa na faida zake. Na Mwenyezi Mungu awabariki wapendwa wangu watazamaji, ni kwa jina la Yesu ninaomba, amen.